Haya masuala kuambiana kwamba umri umeenda, kwamba ukiwa umri huu ni lazima umeshafanya hivi, yani honestly naonaga kwamba haina mashiko kabisa, kwa sababu kila mtu anapitia path tofauti kwenye maisha yake. Unaweza ukashangaa kweli kuna mtu saa anamaliza chuo sio akiwa na miaka 22, miaka 25 kashapata kazi, miaka 30 alishaoa au kuolewa na tayari ana mtoto wa kwanza, sio nini, lakini yeye maisha yake yalikuwa amenyooka hivi. Alikuwa supported nyumbani, alisoma shule nzuri, alikuwa na opportunities za kutosha, maisha yalinyooka. Sasa ukianza kujifananisha wewe na yule mtu wakati wewe umepitia shida, umehangaika, umejivutavuta mpaka hata kufikia hapo ulipofika, ni Mungu tu. Maisha yako wewe na kwake yeye hayafanani na hamwezi mkajifananisha. Jifananishe wewe na wewe mwenyewe. Jana ulikuwa wapi? Leo uko wapi? Kama umesogea hata kidogo, hata robo, inatosha kabisa kwamba ni maendeleo. Furahia hayo maendeleo, tafuta maendeleo ya ziada. Usijifananishe na watu, unajipotezea nguvu na muda.